Mimi nataka tu kukuambia kwa mambo ya maendeleo tunajaribu sana kama county government tukishikana na national government. Hapa hii town yetu ambayo unaona ilikuwa na mambo mengi na sio bure Tongo alikuwa anasema ni chafu. Sasa uliza hawa wananchi. Lakini niseme tu ya kwamba tutaendelea kufanya kazi. Your Excellency, wacha mimi nikushukuru kwa sababu zile modern market ambayo mmetupea tumefanya hiyo karibu sahizi most of the market kutoka Suswa, kutoka hapo Ndulele, Narok na mpaka hapa. Hii tu ndio bado ijaanza na ile ya Nosain. Lakini hizo zingine ambazo zimeanza ni karibu 30% imekamilika. Lakini hii ya Kilgoris bado. Lakini niseme tu sisi tutaendelea kushikilia kufanya kazi pahali tunaweza.
Tumepata utulivu. Juzi juzi tumekuwa na maneno katika taifa la Kenya, na tunashukuru Mungu kwa sababu kupitia kupatia wewe hekima na maarifa and the wisdom, Kenya tumekuwa na utulivu. And I want to call upon all leaders that we treasure one of the greatest resource we have as a country called peace. Tunaweza kuwa na mafuta, tunaweza kuwa na dhahabu, tunaweza kuwa na mambo yote, but without peace, hiyo mambo yote inakuwa bure. So I want to call all of us, the church, the leadership, and all Kenyans, that tushikilie the resource that we have as a nation called Kenya, kwa sababu ndio umetuleta umbali huu.
Juzi tulipopitisha ile finance bill enye ulirudi ukatuita tukajadiliana tukasema wacha uweke kando. Your Excellency, kulikuwa na mambo mazuri sana kwa hiyo bill. Moja ya hiyo mambo ilikuwa kuajiri walimu the 46,000 teachers kuwa permanent and pensionable. Your Excellency, hawa walimu wengi wa Kilgoris hapa na Narok County wanashinda wakijiita moguls. Mimi sijui hiyo moguls inatoka wapi, wakiniambia mama county confirmation ni lini. Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu hata baada ya kutenga hiyo finance bill umesema hawa walimu the 46,000 teachers will be confirmed to PNP.
I can speak with the authority kwa sababu mimi ndio vice chairman wa energy, ya kwamba wakati furugu ilikuja ulituambia ya kwamba tuangalie pahali pote, na Your Excellency tulitoa 18 billion ya stima ambayo ingekuwa hapa mashinani, na hiyo stima ingesaidia watu, lakini kwa sababu ya vile nchi iko, 18 billion ilitolewa kwa budget so that vitu zingine zisisimame. Your Excellency, finally, asante. Ukituambia left, we are tuko hapo. Why we voted yes kama mimi ni kwa sababu ya hiyo stima haingeenda, hao watu wetu wange benefit. Na ukituambia kesho jam high, tutaenda tu vile utuambia. Asante sana na Mungu akubariki. Bado siasa ni mbali na bado tunasimama na wewe kidete. Asante, Mungu akubariki.
Na tunataka kukushukuru kwa sababu ya kuunda serikali ambaye iko sasa kila mahali, so that every part of this country feels they are part and parcel of this government. Tunataka kukuambia Your Excellency, tunakuunga mkono kama vile Julius amesema, huyo mzee umemleta, alikuwa rafiki yetu kitambo, na wewe unakumbuka tulikuwa pamoja, wewe na mimi na wengine, na tumeshukuru umeleta yeye. So wacha serikali iendelee vizuri, tumalize maendeleo yenye imebaki so that the next stage ikuwe ni rahisi sana. Your Excellency, tunakuunga mkono.
Siwezi bila wewe, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe.
Iya inaziba.
Angaye Danieli, aya inaziba.
Yesu, tumuinue Bwana, ni muweza.
Angaye Danieli, aya inaziba.
Uyanyasa.
Uongozi unatoka kwa Mungu.
Anaweza Mungu, na ndivyo tunasema anaweza kutenda. Tunamheshimu peke yake, tunapomheshimu anakuja kutubariki.
Na Mungu amenituma nikupee hii zawadi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. God bless you. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya hao viongozi wetu wote.
Baba, ninawabarikisha mikononi mwako. Baba, tazama kunyenyekea kwao, wabariki, walinde, wape afya, wape amani, wafurahie sehemu yoyote ambayo umedhaminia kila mmoja wao.
Washirika wetu na wananchi ambao tumeungana pamoja siku ya leo katika ibada hii, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjamboni.
Viongozi wetu Mungu awalinde.
Alikuwa ni kuhani.
Tumekuwa na kiongozi wa nchi, mheshimiwa wetu rais, kuwa na uoga ndani ya moyo wake, akamgeukia Bwana.
Wapi kwaya, mutupe wimbo moja huu, tunaenda kuombea items. Asanteni sana kwaya, Mungu awabariki. Tuwape makofi. Thank you, hongera sana, muendelee hivyo. 27, sorry. Bwana akubariki unapotoa.
Pastor. Asifiwe sana. Tunasoma katika neno la Mungu.